Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Kabla tuenda kuzama sasa,
Before we proceed,
nimkaribishe mwenyekiti
let me welcome a chairperson
ambaye alifanya zoezi lote katika jiji la Dar es Salaam,
who did all the work here in Dar es Salaam City,
na yeye ataitambulisha timu yake,
and he will come and introduce his team.
na si mwingine ni Dr.
And no one else but Dr.
Bishop Mwasota.
Bishop Mwasota.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Leo ni leo wana maombi,
Today is a day intercessors.
kila mmoja kuinua sauti yake kwa ajili ya taifa letu.
Everyone to raise our voice for our country, our nation.
Awali ya yote tumshukuru Mheshimiwa Dr. Bishop Apostle Maboya
Before anything, let me thank Honorable Bishop Apostle Maboya,
kutuamini kuandaa kongamano hili hapa Dar es Salaam.
trusting us to prepare this conference here in Dar es Salaam.
Na tuwashukuru Jicho la Mama kutuamini pia,
And also to thank our Institute of Jicho La Mama Samia for trusting us.
ili kukomboa muda, kwa sababu tuna muda mchache wa kwenda mbele za Bwana.
Because we have a moment going before the Lord,
Mimi ningeliomba nisimamishe kamati yangu ya watu 7 ili tusimame hapa
I'd like to bring to you the committee of 7 people so that you can all see us.
muweze kutuona. Ni jambo la muhimu sana.
It is a very important thing.
Wanaume na wanawake hao wanaopanda hapa wamefanya initiative zote kuhakikisha mambo yanakaa vizuri.
Women and men who are coming over here, they have done a great job.
Huyu hapa ndio katibu mkuu wa maandalizi ya Dar es Salaam.
This man, he is a general secretary for the preparation here in Dar es Salaam.
Ni vizuri useme we nani nini.
Naitwa Bishop Amos Peter,
My name is Bishop Amos Peter,
ndio katibu wa kamati hii.
General Secretary of a committee.
Mungu awabariki kwa kuja.
May God bless you for coming.
Mbarikiwe sana.
You be blessed so much.
Tunaye mtunza hazina ambaye ni muhasibu wetu.
We have our treasurer.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Wana maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Intercessors, pray the Lord Jesus.
Kwa jina naitwa Deogratias Masenga, ni mtunza hazina mkuu wa kamati hii ya maandalizi ya maombi ya Jicho la Mama.
My name is Deogratias Masenga. I'm a treasurer of a committee.
Asanteni sana jamani.
Tunaye msemaji wa mitume na manabii Tanzania.
We have a spokesman of Mitume na Manabii in Tanzania.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Tumsifu Yesu Kristo.
Pray the Lord Jesus.
Asalamu alaykum.
Salam alaikum.
Naitwa Mtume Daktari Peter Rashidi Sharif Abubakari.
My name is Apostle Bakari.
Mimi ndio msemaji mkuu wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania,
I'm a spokesman of the Union of Apostles in Tanzania.
chini ya Rais Nabii Dr. Joshua Mwantala.
Under the president, a Prophet Joshua.
Amen.
Amen.
Basi nimlete kwenu muhasibu msaidizi, mtunza hazina msaidizi.
Also, let me bring you assistant treasurer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa majina naitwa Emmanuel Jeremia Paul.
My name is Jeremiah.
Katika kamati hii nilikuwa ni mmoja wa wahasibu wasaidizi katika kamati hii.
I was assistant treasurer.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Basi kwenye mikutano yetu tulikuwa na kiongozi wa protocol aje awapungie mkono.
In our meeting, we had a protocol coordinator.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naitwa Apostle Sylvester Paul.
My name is Apostle Sylvester.
Tunaye dokta hapa amekuwa kiungo muhimu, mshauri mkuu wa kamati.
We have Doctor who was our committee advisor.
Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you very much. Praise the Lord Jesus.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus.
Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya, naitwa Mama Bishop Dr. Elizabeth Kilili.
My name is Bishop
Ni Mama Bishop wa Huduma Spiritual Ministry.
Mama Bishop Elizabeth.
Ni mkurugenzi wa Grace Products.
I'm a director of Grace Products.
Lakini pia ni mkurugenzi wa Top TV. Tuko live kama mnavyoona hapa kuanzia asubuhi.
Also director of Top TV. We are live ever since morning.
Nawapenda sana.
I love you so much.
Basi wa mwisho ni coordinator wetu kuhakikisha wachungaji na maaskofu na vikao vinaenda vizuri, yuko hapa.
The last one is our coordinator.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe Tanzania.
Praise the Lord Jesus, Tanzania.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise Jesus Christ.
Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kwa majina yangu ninaitwa Nabii Ana John Ruvunja.
My name is Prophetess Nabii Ruvunja.
Bwana, kama alivyonitambulisha mwenyekiti wangu,
As I'm introduced by my chairperson,
mimi ndio ninaowaongoza wa viongozi wote wa kiroho katika masuala ya wachungaji, mitume, manabii, nikiongozwa na rais wangu ambaye yuko hapo na mwenyekiti wangu wa wanawake amefika pia katika umoja wa mitume na manabii.
I'm the one who leads all spiritual leaders and they have joined us.
Tunawapenda, karibuni sana, tuombe pamoja, tuinue nchi yetu kwa umoja na tumtangaze Mungu wetu kwa umoja kwa kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
We love you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunashukuru sana. Hii ndio timu imesimama kuhakikisha kuchuja wachungaji na wana maombi tu waje mahali hapa, maana tungesema kila mtu aje hapa pangekuwa hapatoshi.
She's the one who's standing to make sure that pastors and the intercessors are the one who are attending.
Lengo kubwa ni kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani na kumwombea Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
A purpose is to make sure that our country is at peace. And praying for our president, Mama Samia Suluhu Hassan.
Anayahitaji sana maombi ya wenye haki ili afike kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, ili mipango yote iliyo mbele yake ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
She needs our prayer so that our prayer can get to our God, our Father, so that all the plans ahead of her can be fulfilled in the name of Jesus.
Asante sana uongozi wa Jicho la Mama.
Thank you very much, the Institute of Jicho la Mama.
Asante sana Dr.
Thank you, Dr.
Apostle Maboya.
Apostle Maboya.
Mungu awabariki.
May God bless you all.
Tuko tayari kwa ajili ya maombi.
We are ready for prayers.
Asante sana. Huyo ni Bishop Mwasota.
Thank you very much.
Tunaanza pamoja nawe. Tunasafiri pamoja nawe. Utakuwa nasi siku zote. Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.